Njoo huku mama, mama, napindua meza.
Napindua meza, pindua meza, napindua meza, pindua meza, napindua meza, pindua meza, napindua meza, pindua meza, pindua meza.
Hey, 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 hey. Pindua meza, pindua meza, pindua meza, pindua meza, pindua.
Mimi ndo mama la, sijali chuki za na wapiga mabao shishi funda maka.
Sababu na keki ambayo leo tunaitoa kwa binti Zuena, yuko hapa almaarufu kama Shilole. Mnafahamu Shilole, maisha yake, history yake, amepitia mambo mengi sana. Amepata pia unyanyasaji wa kijinsia na hakumkatisha tamaa ama kuvunjika moyo. Aliendelea kupambana, akapigana kweli kweli, akapitia mambo mengi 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 sana mpaka leo hii unavyomwona Shilole mbele yako hapa ni mama mwenye nyumba, anamiliki nyumba yake yeye mwenyewe kutokana na harakati zake, lakini vile vile ana hivi, una mgahawa au restaurant?
Nina restaurant.
Okay. Yes, ana sehemu ambapo anauza chakula, chakula safi kweli kweli. Leo tunatoa keki ya sababu kwenda kwa Shilole. Shilole, karibu sana, keki yako ni hii. Sasa unaweza ukaifungua, kuitazama, na hii ni zawadi kutoka kwetu Planet Bongo pamoja na Royal Oven Bakery. Wow. Ewa.
Oh, so nice.
Makofi kidogo tafadhali jamani, eh?
Naomba niisome.
Yeah.
Inasema hivi: tunajua uliopitia, tunathamini ulipofika na unachokifanya.
Jamani. Oh yeah, haya sawa. Hii ni zawadi na kuonyesha tunajua uliopitia, tunathamini ulipofika na unachokifanya pia. Kwa Shilole, utaratibu hapa, tutaitoa hii keki yetu, tutaikata vipande kidogo, tutakula pamoja na wafanyakazi hapa pamoja na wewe mwenyewe, tukifurahia kwa pamoja, tukikwambia hongera, na naamini hii itakwenda kukuboost na kuongeza hari ya kufanya mengi makubwa zaidi. DJ Sama, naomba muziki kidogo wakati tunaikata hii. We.
Pindua meza, napindua meza, pindua meza, napindua meza, pindua meza, napindua meza, pindua meza, pindua meza.
Kibabe. Hey. Pindua meza. Hey.
Mimi ndo mama la, sijali chuki za na wapiga mabao shishi fundo maka ale tipa na yoso tipa ale tipa tipa ale tipa ale tipa ale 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 tipa imeshakula kwa na fitina za wape salamu za shishindone mboya na huu ni moto wa natamba natamba usicheze na moto wa na wakalisha.
Atipa.
Wanachechema, machechema, machechema, machechema.
Yeah. Shishi gang.
Hey, hey.
Nishafika na machizi cup tuna bang bang, tuko full shishi gang, level hizi ufiki kapembeni bang. Si waoni top 10 Na wazungu watoto wadogo jinsi wanavyotaka taka na tena sumu wanabaki nyaka nyaka chum chum na waona taka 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 taka, wameshanichokoza na siwapi nafasi, ni ngoma juu ya ngoma wese sitoi tena chance mpaka waseme basi.
Wese. Haya, sawa.
Wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wana.
Okay, sawa, shukrani, asante. Hey, we kaka, si ukapumzike. Haya, sawa. Sasa Shilole, utapata nafasi ya kutulisha. Hii ni keki yako bwana leo. So tutashare utamu na uzuri wa keki kutoka Royal Oven Bakery. Hawana kazi mbovu hao. Wana ladha tofauti sana kwenye keki zao. Sasa utaanza na huyu binti hapa mbele. Si umeona alivyojaa? Toto la kutitia. Kwa hiyo utachagua kipande hapo kinachofanana naye kisha utampa ili kumwambia asante. Oh yeah. Anaitwa Lesa. Anaitwa Lesa City kutoka Planet Bongo ya EastAfricaRadio. Fredo Mbunji pia ni kijana kutoka Planet Bongo, naye pia utampa kipande cha keki kumuonyesha kwamba tuko pamoja. Fredo, Oh yeah, kutoka kwa Shilole. Oh yeah. Tunaye pia producer wa Planet Bongo, Grayson Gideon. Tunakuomba mbele hapa tafadhali, naye pia umpatie kipande chake cha keki kuonyesha tuko pamoja na tunafurahia mafanikio yako na tumeshiriki kwa hisia safari ndefu uliopitia Shilole mpaka hapa ulipo leo hii. Sawa, tunaye pia DJ Sama. Bana, yeye ndio anasababisha mipango yote ya burudani hapa. DJ Sama naye apate pande lake la keki. Fundi mitambo tunaye. Tunasema hongera sana Shilole. Niko mie pia hapa, msema chochote sio mbaya. Wa hicho hicho kishika kinanitosha mimi. Jamaa, tunafanya hivi. Bila shaka nitamleta mmoja mmoja bana. Hawa ni vijana kutoka East Africa TV, EastAfricaRadio ambao pia wanashiriki na kufanya kazi mbalimbali ikiwemo hata kazi zako ambazo zinakuja hapa, wanatia mkono wao pia, okay? Kwa ni watu muhimu kweli kweli. Kwa hiyo sisi tuanze na nani? Tris, tafadhali tunakuomba mbele. Makofi kidogo kwa Tris jamani, eh? Sama, mlete Tris kidogo hapa.
China wamechafyata wafiki final, final, final.
Hongera sana Tris. Tunamwomba mtu mwingine. Oh yeah, huu ni upendo wa dhati kabisa. Nani? President na rais wa mashabiki Goza Chuma kutoka Kipenga Extra ya EastAfricaRadio. Njoo nawe pia.
Nesa nesa, sabu nyingi klabu tunaingia na maresa, hatupishani na gari la mshahara.
Hey.
Mpe bia kuelekeze pa kulala, pindue insta ukutane na makala, sahau mpira ukutane na nakala.
Hey. Aha.
Mpiani na una mke nyumbani hapo ndo mtihani.
Haya, kutoka Mama Mia. Sasa bana, leo super producer Ana Sumbida, njoo pia nawe pale pale chako cha keki eh.
Wengine wanakata, wengine wanakatika, wengine wanakata, wengine wanakatika.
Shoga yake. Kutoka Super Breakfast. Makrina Maki kama Maki, njoo nawe pale pande lako la keki kutoka kwa dada Shishi. Oh yeah. Kutoka E News ya East Africa TV, Kido Kido, njoo naye pia upate kipande chako cha keki ufurahie mazuri yaliyofanywa na Shilole.
Liza on the mix.
Wanachechema machechema.
We kutoka FNL Friday Night Live ya East Africa TV, Zaituni, njoo naye pia upate pande lako la keki. Hey, hey.
Nishafika na machizi, club tuna bang.
Oh yeah. Tumemaliza eh? Babu Ombeni, tatizo uko kwenye kazi. Hans vipi? Hans njoo bwana. Meneja, vipi bwana? Wewe unajua mtu muhimu sana katika kuhakikisha mambo yanaenda. Hans pia chukua kipande cha keki kutoka kwa dada Shilole. Oh yeah, kazi zinaendelea, au sio eh? Nyuma ya kamera yuko Ombeni kutoka East Africa TV na radio pia. Ombeni naye apate kipande chake cha keki. Umeona sasa ulivyokuwa special mzee wangu. Kinatolewa hichi ukibichi kabisa hichi. Alafu kubwa. Unafanana naye yani. Oh yeah.
Wengine wanakata,
Hongera sana Ombeni, asante sana. Cameraman njoo basi naye upate kitu kidogo mzee wangu.
La kila aina kama mbele nini China wamechafyata wafiki final, final, final.
Oh yeah. Oh yeah. Eh bana, njoo basi cameraman wa Shilole nawe pia upate kipande cha keki kutoka kwa Shishi Baby. Mtatumiana uongo. Haya sawa. Napindua meza, pindua meza, napindua meza, pindua meza, pindua meza. Sawa, wale wengine ambao wako na shughuli wanaendelea kule ndani, tutawakatia kipande alafu tutawapelekea kule, watapenda kufurahia. Maneno machache Shilole, baada ya hili unataka kusema nini na unasikilizwa muda huu, tunakukaribisha sana.
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile nishukuru tu timu nzima ya East Africa Radio, East Africa TV, Capital, ITV na IPP Media kiujumla. Asanteni sana kwa kuweza kutambua mchango wangu from the scratch, mlinifuatilia. Tamani nimeongea Kiingereza kidogo, kama kutakuwa na shida mtu atatranslate hapa.
Yaani mmenisupport tangu mwanzo mpaka dakika hii, hamjawahi kunichoka. Matatizo yapo, lakini mnaona the way ambavyo napambana na mpaka leo mmeamua kunipatia keki ya ushindi. It means ni kwamba mnataka kunipa moyo zaidi. Ni kweli najitahidi kwa ajili ya kuwahamasisha vijana wenzangu na jamii kwa ujumla. Of course bila kupambana hakuna kitu kitakuja tu hivi hivi. So nimepitia hustling nyingi mpaka kufikia hapa, ni kwa neema za Mungu. Na vile vile asanteni sana. Keki hii msione tu hivi, ili neno nitalitunza, narudia kulisema. Tunajua ulioyapitia. Kweli jamani, nimepitia mapito mengi. Tunathamini ulipofika na wanathamini nilipofika na ninachokifanya. So asanteni sana jamani, kweli thamani nimeiona ambao mnanithamini. Wahenga wanasema msifie mtu kabla hajafa. Nimeona mmenisifia nikiwa sijafa. Na nashukuru sana ambapo mmeweza kuona thamani yangu kwenye jamii na mkanifanyia hichi mnachoona kidogo, lakini kwangu ni kikubwa sana. Mungu awabariki sana, endeleeni kuwapa na wengine ambao mnaona kabisa wanamotisha kwenye jamii yetu inayotuzunguka.
Shukran sana dada Shilole, tunakutakia kila la heri na uwe na maisha yenye furaha. Ila nasikia umeenda mahakamani kumpeleka ule bwana.
Sio mimi, ni Jamhuri.
Oh yeah. Shilole, asante sana. Lesa atafanya utaratibu, hii keki itafungwa vizuri, then utaenda nayo. Najua una safari unaelekea Arusha. Kwa hiyo oh, pole. Kwa hiyo utaondoka nayo njiani, utapata kula na utakula na marafiki wengine. Sama, tunaomba burudani kidogo. Oh yeah.